Karibu kwenye exclusive nzuri kabisa, tunaye Gladness Kifaruka, mmoja kati ya wachekeshaji ambao pia sasa hivi tunaweza kusema kajipata, kamefika kwenye level ambayo pia tunaweza kusema kwamba tunaweza kusema tajiri mkubwa.
Wanu, kwa tajiri?
Tajiri Miliki kitimtim sio jambo dogo.
Niache, sina utajiri.
Unajua kuna watu ambao pia wamejaribu, wamejitafuta. Tukisema kwamba baada ya nani yule dada mwenye jua kali Lamata, maybe unaweza kuwa unafuatia wewe, sio?
We. Which is very true. Kwa sababu kama unavyojua nimekuwa nikiproduce Kitimtim comedy content kwa muda mrefu sana sana ya, na sijawahi kutoka kwenye game, namshukuru Mungu. Hata kwa kipindi ambacho nilikuwa na uzazi bado show ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo kama umeona hivyo, asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza mambo ya uzazi unayaonaje kwanza? Unajua kuna wadada wengi sana mjini wanatamani kuingia kwenye uzazi, lakini pia ukiangalia nikiingia kwenye uzazi mambo kama yanaweza yakafeli kidogo, mimi acha niendelee kula bata.
Labda wanaosema hivyo ni watu ambao hawajui, hawana uhakika na mtu ambao wanazaa naye au walioko nao wanapanga naye maisha. Unajua kila kitu ni plan. Mimi I plan kwamba nataka 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kusema oh, nitachuja, nitatoweka, nitakufa. Ilikuwa imefika muda wangu muafaka wa kuwa na familia, ya kuwa na watoto. Kwa hiyo umefika nikafanya.
Na hii story unasema kwamba mtu akizaa anapoteza brand ama anapoteza umaarufu wake aliokuwa nao. Wewe unawajibuje watu wa namna hii?
Sijui wao wanachukuaje hili swala kwenye engo gani, sielewi, lakini sidhani kama unapoteza brand. Brand inaweza ikapotea hata kama ukiwa hauna mimba, hauna malezi, hauna mtoto. Brand ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa muda mrefu na kikifika wakati wa kuharibika, ukishindwa wewe mwenyewe, kwa sababu brand saa nyingine inaharibika kulingana na wewe mwenye brand yako sasa. Kwa ukifika sehemu umeidrop brand, inadropika tu, unabaki kama masese.
Okay, umesema kwamba kuna wanawake ambao ama kuna wadada wengine ambao pia inategemea kwanza wanazaa na nani kama ulivyosema wewe, lakini tangu Glad firstborn wako hatukuwahi kumuona baba yake. Na je, haka ka second born na kenyewe baba yake ni huyu huyu? Na kwa nini huwa hatutaki kumexpose baba huyu ambaye pia mwisho wa siku unaweza ukajua ukasikia bana ametekwa labda na wale wadada wetu wa mjini wale. Si unajua mji huu ni mchungu.
Ngoja ngoja nijipepe, kuna joto. Uliza tu maswali uone kama kuna joto.
Mimi mwenyewe nilisikia joto.
Mimi joto limezidi, umelizidisha. No, napenda kutenganisha maisha yangu na maisha ya media. I wish ningeweza hata nisiwe na mpost mtoto wangu, lakini siwezi. Yaani ule utamu wa mwanangu ule, yani ule I'm happy mpaka anasema hebu ni share na nyie muone jinsi gani raha ninazozipata. Kwa hiyo mimi kwenye swala hilo la kumposti baba, sauni.
Sawa.
Sauni. Kwa nini hamtaki kusahau? Sauni. Mtazunguka magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, kila kona. Achaneni tu na hilo swala.
Kwa hiyo yule alipostiwa kwa Mange Kimambi sio yeye.
Huyu ni hata ameshtuka. So yeye ingekuwa yeye ningehahauka na kuambia.
Kwa hiyo Mange aliingizwa chaka.
Yeye walimuingiza chaka. Walimuingiza chaka. Kwanza nilivyoona jamani mwenye hicho nini tuone mwenye hapo. Nani?
Mange headline pale kaandika tumempata baba wa mtoto wa Gladi.
Moyo ukafanya wa! Nikasema nini? Kafanyaje? Na sasa screenshot sijui watu wana app ya yule dada kama wamekaa hivi wanasubiri chwa! Muda huo huo kumejaa. Nikasema hebu ngoja niweke simu pembeni ninyonyeshe kwanza maana maziwa yanaweza yakakauka. Nikanyonyesha mtoto wangu kamaliza, kabembeleza kalala. Ndio nikashika simu. Nitumieni basi au someni mniambie. Uja kutaka posti mtu ambaye oi. Kaambia basi tu ndo huyo huyo, kaambia ndo huyo huyo. Basi mambo yasiwe mengi, kasema ndo huyo huyo.
Kwa hiyo sio yeye.
No.
Sawa. Na ndo baba wa mtoto ambaye pia wa second born, sio?
Bosi, mimi sio kicheche ujue. Mimi natulia. Yaani mimi nikipendwa natulia, nakaa, yani nasahau, nalia chozi hili hapa naomba msamaha na gara gara. Kwa hiyo baba wa watoto wangu ni mmoja.
Yeah. Sijuagi kucheat. I don't cheat, honey.
Na hujawahi kucheat tangu umezaliwa?
I stay. So tangu nimeanza kujitambua. Kristo. Tangu nimeanza kujitambua. Yeah.
Maana kuna siku moja nilikuwa nimekaa na watu, tunajua mjini hapa kukaa sehemu kuwasema watu ni swala la kawaida
Kawaida sana sana da.
Na kama inavyosemekana kwamba sisi wanaume sasa hivi tunaongoza kwa umbea.
Wanaume ni wambea wewe. Wanaume da ni wambea washirikina. Kaka unakuta tu ni kaka fulani hivi yuko na kijiti kakieka hapa kwenye meno anamumunya tu. Anaongea mwenyewe. Sijui ananuia. Ni wachawi afu wambea. Ni wambea. Yaani siku hizi wanaume ni Mungu.
Kutoa mizi.
Si tushaacha, wanawake tushaacha, siku hizi tuko busy na kutafuta pesa. Ndio maana unaona hapa mjini maduka mengi ya wanawake, wanawake wengi wako kwenye biashara, wasanii wako busy na mabiashara. Umbea tumeacha, tumewachia sasa nyinyi.
Sasa unajua umbea gani walikuwa wanazungumzia wale jamaa? Wakawa wanasema oh, Gladi amezaa na kibabu cha kizungu sijui na nini. Mimi nikawaambia bwana, huyo ni mbongo, ni mtu wa kawaida, sio kweli. Hem, tuthibitishe huyu babu wa kizungu ambaye alikuwa anakuja kuja pale Bahari Beach ndio huyu huyu ambaye pia wanamzungumza watu.
Bahari Beach ni wapi bosi wangu? Mimi nakaa Goba, nimejenga Goba na kaa Goba.
Au umehama Bahari Beach sasa hivi?
Bahari Beach nimekaa kipindi hata sijawa na watoto. Enzi zile ni msichana ndio nilikuwa nakaa Bahari Beach. Yes.
Kwa hiyo kile kibabu cha kizungu alikuwa anakizungumzia vipi?
Sijui ndo Mange aliyomposti. Huyo ndo Mange aliyomposti. Kwa hiyo
Alikuwa ni ex wako au ni mtu ambaye alikuwa naye kitambo kipindi cha nyuma? Maana haiwezekani tusingiziwe mtu kama huyu ambaye pia hajawahi kuonekana hata na Glad. Maybe kuna sehemu mlishaonekanaga ndio watu wakampa.
wewe ulichazimu kama ulivyosema. Sijawahi kuonekana naye. Sijawahi, mimi sijui. Mimi sielewi kusema cha kweli.
Lakini alikuwa mwanaume wako wa nyuma, sio? Na uje kumuona huyu babu wa kizungu.
Ami bwana uongo sipendi. Wewe naye nini? Nini? Ni mtu wangu wa karibu alikuwa mpaka sasa pia, mpaka sasa.
Na yeye anajua mahusiano yako ambayo uko nayo na mzazi mwenzako.
Mimba zote yupo anajua. Yaani ni unajua wazungu ni tofauti na wabongo. Watu weupe wanaweza mkaa kwenye urafiki, friendship kwa muda mrefu bila hata kujali. Lakini wabongo ndio hiyo kwamba ukiwa rafiki na mtu wa kike au ukiwa rafiki na mtu wa kiume lazima mfanye jambo. Lazima mkae kwenye 6 kwa 6 mkiwa naked. Lakini sisi hapana. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Siku hizi Glad tunakuona unatembea na bouncer huyu.
Na mpaka sasa hivi.
Sasa huyu bouncer nini Glad?
Nikikabwa. Nikikabwa.
Una nini wewe ukabwe Glad?
He, wewe hujui. Mimi kwanza mimi nikojie. Mimi nikojie original.
Nini?
Mimi nikojie original sio fake kama Zakaria Koo. Cha pili naweza nikakabwa. Unanielewa? Unajua mimi na watoto wangu we are expensive. Unanielewa? Kwa hiyo baba watoto wangu ameniambia ni muda wa kufanyaje? Wa kulinda Kojie original.
Unatafuta wafanyabiashara wewe.
Wapi? Wewe Kojie unajua nini? Mimi ni Kojie original sio fake. Na mtu atakayesema mimi ni Kojie fake, nampeleka mahakamani. Nampeleka mahakamani. Kizimba anakiona, anasimama pale kwenye chui chui, anasimama. Yeah, kwa hiyo na mambo mengi.
Kwa hiyo hii iko jie ya Goba sio?
Hii Kojie. Kwani umesema Goba? Hii ni Kojie original na sio ya Kariakoo. Ndio maana natembea na bodyguard. Na tumejipanga, tuko vizuri. Tuna mapanga, rungu, pipe, pesa pia tunazo. Kama unavyojua, as I introduce myself, mimi ni CEO wa kampuni nyingi sana.
Na hapa ipo.
Mi hapa ipo. Kusema cha kweli? Namshukuru Mungu, hapa ipo. Ipo, hata kutaka nikuonyeshe, ipo.
Hii hapa ipo unamaanisha nini? Kama ile ya Doto Magari au unaipiga pap unaisikia hiyo maana?
Sijasema hapa ipo nikisema nyama za mwili wangu. Unajua watu weupe bro, hawapendi nyama nyama. Unanielewa?
Nimeshapata watu weupe wapendi weupe.
Nyama nyama. Na kama una hawapendi nyama nyama, watu weupe hawapendi nyama nyama. Na mimi sijazaa na mtu kama wewe au kama mimi.
Si ndio maana nikasema ni kababu ka kizungu.
Sasa kwani lazima awe babu wa kizungu? Hawezi tu kuwa kijana wa kizungu kaka? Mbona umeng'ang'ania babu?
Unapenda wazungu eh?
Ndo wananifuataga tangu naingia kwenye ulingo wa mahusiano.
Walikuwa wanakuja. Kwa hiyo nikawa tunachambua.
Wewe upendi Waswahili?
Waswahili kwa kusema cha kweli hapana.
Ah, sio vitu vyako.
Sio kwa ubaya, kwa sababu kila mtu ana choices zake. Lakini mimi Waswahili hapana, kwa sababu mimi ni very straight, black and white. Kwa hiyo sasa wabongo wengi unajua sana sana wanaume hawako hivyo. Mnajijua wanaume wa kibongo. Kwa hiyo sasa mimi naona nitakuja kubeba panga nikamvizia kijiweni na washikaji, nikamchavanga masikio asikae asikie, mama yake akaniachia laana. Kwa hiyo sitaki. Mimi ni mama wa watoto wa kiume. Kwa hiyo wabongo mtanisamee kidogo, siwezi.
Glad watu waga wanaiattack sana shape yako kwenye mitandao. Hasa ukipiga picha zile sometimes unaweza ukawa unacheza na nini. Hivi wewe unachukuliaje ile ukiona comment kuna mtu amecomment anasema Glad mwenyewe shapeless yule kapigwa pass na nini. Wewe unachukuliaje?
Cha kwanza ngoja nianze hilo hilo, labda walioneana enzi ambayo sina watoto. Sasa hivi nina watoto wawili. Wanajua kwamba ukishajifungua nyonga zinafanyaje? Zinatanuka. Kwa hiyo nyonga zangu zimeshatanuka, hilo la kwanza. La pili, wewe umekaa unasema kwamba oh, sijui yukoje, sijui mguu ukoje. Hela iko kwenye kuapa. Mimi mguu wa nini? Na hela. Mguu wa nini? Mguu ndo naingia nao wapi? Mguu huo huo nimepita viwanja vingi kuliko huyo anayesema. Kwa hiyo mimi sana sana comment za Instagram huwa sizichukuliagi serious wala sihangaikagi nazo. Kwa sababu ni negativity ambazo mimi singependa. Alafu mimi na ma negative, mimi na ukini attack au najisumbua. Kwa sababu kama kuongea naweza nikaongea kuanzia asubuhi hadi jioni. Kwa sababu kazi yangu ya kitimtim nalipwa kwa kupitia hapa. Kwa hiyo mdomo ninao. Sema tu nimekuwa. Kwa hiyo naona ni watoto. Unajua.
Hivi sorry. Hivi ushoga wako na Nandy umekufaga eh?
Kwa nini?
Kwa sababu nakuona siku hizi sikuoni siku hizi na Nandy.
Wewe. Hamna, afu yule sio shoga yangu. Yule ni mwanafamilia. Na tuko tunaonana muda yani kila siku. Hata jana tulikuwa pamoja mpaka sijui saa ngapi ile. Tuko pamoja. Sema ni tumekuwa, unajua sisi ni wakina mama. Yeye ni mama, mimi ni mama. Tukikutana mimi na nani tunaanza kuongea tu kuhusu masuala ya mtoto. Naye akapanda huku. Naambia Henzo kapanda dirishani. Naye akaanza kupiga watu. Naambia mimi anafinya watu. Yaani tukikutana tunaongea stori za kimama. Kwa sababu tushakuwa, afu sisi ni wanafamilia. Kwa hiyo kuwa karibu tuko tu sana. Yeah. Sema tu
Hivi Glad, wewe unatumia vigezo gani mpaka mtu unamfollow Instagram?
Instagram. Kwa sasa hivi kwanza tuna stress. Kwa hiyo ningemfollow mtu ambaye ananifanya ni smile, pia watu wa habari habari kujua nini kinachoendelea, nchi sije kauzwa sijui. Kuta wote tukabadilishwa uraia sielewi. Kwa hiyo watu wa habari pia na watu ambao nawafahamu na ninawafahamu in a more positive way.
Mange umemfollow?
Hapana. Hapana. Mange Kimambi? Hapana.
Wala hutaki kumfollow?
Atamfollow. Huwa namfollow na mwanfollow na mfollow na mwanfollow, inategemea.
Glad, kwa sababu nimejaribu kukagua akaunti yako hapa, nimeona wasanii A-list karibia wote hujawafollow, labda hawajatimiza vigezo au mimi Instagram yangu inanidanganya.
Itakuwa inakudanganya. Kwani wewe umeangalia wapi kijana wangu? A-list ambao ni kina nani?
Au anaangalia fake
Labda ana fekero au umeangalia la fekero ni langu? Ukinavyosema wasanii A-list, hebu niambie ni wakina nani? Kwani msanii akiwa A-list lazima Mtanzania tumfollow? Mtu anayenifurahisha na ambaye tunaweza kunini? Tunaweza tukaongea jambo in one way another au bila kuongea jambo na faidika in one way another hivyo. Kuna siku unaweza kukuta nimefollow watu 3,000. Kuna siku ukakuta sina hata mmoja. Kuna muda na follow back mashabiki zangu. Kuna muda wala ni follow. Tunaishi kwa kutegemeana. Lakini sidhani kama ni lazima kuwa follow A-list. Hebu mfano A-list hajawahi kunisaidia chochote. Yeye mwenyewe hajanifollow. Si ndio? Hajawahi kunisaidia chochote kwenye haya maisha ninavyopiga hatua moja mbili, hata kunisemesha. Mimi nitamfollow wa nini?
Vile ambavyo unafanyaga mahusiano yako yasiwe public vile na kifamilia yako, kiusanii labda hu enjoy labda unavyoona labda wengine kama kina Posh Queen vile wanavyo express mahusiano yao, Kipindi kina Kajala labda kina Zuchu. Kwako wewe huioni hiyo kama ina mix express kidogo tutemesha mji huu?
Sasa nitetemeshe mji kwa uhusiano gani? Unajua kuna uhusiano unaweza likatokea ukasema, what that? Sorry, what is this? Lakini sasa mahusiano ya Bongo tunawajua nyewe wanaume, tunawajua wanawake. So mimi sishtuki.
Wewe huamini kwamba ukimposti mpenzi wako umemwonyesha kwamba una mapenzi ya dhati?
Hapana, yeye mwenyewe anajua, afu yeye mwenyewe hapendi kupostiwa. Hapendi kabisa kupostiwa.
Kumposti
Licha ya yeye kutokupost, mimi mwenyewe sipendi kumpost. Ni changu ni changu. Kiwe kizuri niko nacho chumbani mama, nimeenda nacho bafuni, nimeenda nacho jikoni, sitting room niko nacho. Kibaya cha kwangu. Kwa nini watu?
kwa hiyo Glad, wewe unaiwekaje hii kumposti mwanaume wako ama kumposti mwenza wako kwenye mitandao ya kijamii, kumuonyesha mapenzi ya dhati, kudhihirisha umma kwamba mimi nampenda kweli kwa dhati, ni ujanja ama ni ushamba?
Kumposti mwenza wako kwenye Instagram haijalishi kwamba, haimaanishi kwamba eti ndo unasema jamani umma huyu ndo nampenda. Nadhani nyie waandishi wa habari mnajua sana tu baadhi ya wasanii walishakuwa na mahusiano wakaposti wakadhihirisha huyu ndiye, lakini siye. Nadhani mmeona mahusiano 720 yakivunjika. Real love nahisi ni you guys mkiwa wawili nyie, bila sisi, bila kamera, bila nini, nyie ndo ambao mtatuambia kwamba mahusiano yenu yakoje kwa kukaa long na kuheshimiana. Sasa tutapostiana Instagram alafu unanisarau. What is that? Sasa ndo nini? Tu unapostiana Instagram huko unatembea na wanawake kibao. Hiyo nini sasa? Si ni unanidhalilisha wala hata unisaidii. Mtu ana choices zake. Kama wakina Beyonce huko mambele, mbona wanapostiana na wenza wao? It's fine. It's how you feel to express mapenzi yako. Mimi mtoto wa Kichaga kutokea Kiboloni pale Msaranga, sitaki. Sio kwa sababu gani? Na hasira za karibu. Yaani mimi kama jogoo. Na moyo mdogo mdogo. Nalipuka muda wowote saa yoyote. Kama mafuta taa. Usiniamini kabisa. Kwa hiyo najiona siko sawa. Kwa hiyo nimeona tu nijitenge.
Wewe kibu.
Mimi sio wa kuaminika. Najijua yani kifua changu kama jogoo kimekaa hivi. Moyo wangu pia naujua. Kwa hiyo nimejitenga mapema ili tusiwe tuna mambo mengi.
Hapo shingoni ni gharama kiasi gani?
This I think I have to ask my baby.
Zawadi.
Yes.
Inaweza kuwa ni KST fulani hivi. Kwa haraka haraka kwa kuhisi.
Labda
Hukumuuliza bei gani?
nikiletewa zawadi huo siulizi. Hata ukiniletea zawadi yoyote, hata kama ni siwezi, nachukua as long as wewe umehisi, umefikiria na umeona kwamba ninastahili hiyo.
Mimi nikikuletea zakari yako.
It's fine. Mimi zawadi ni zawadi.
Basi Glad haina noma, pamoja basi.
Asante sana.